Nasaha 24 TV.
Kuhusieni ndugu zangu Waislamu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia na kuhimizeni katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku yetu hii ya leo. Siku ya leo ni siku ya furaha, ni siku ya Idi, siku ambayo wenzetu waliojaliwa wametekeleza ibada ya nguzo katika nguzo tano za Uislamu, nayo ni ibada ya hija, na sisi tunaungana nao leo. Tumesimama katika viwanja hivi kwa kumaliza masiku 10, masiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaapia pale aliposema baada ya kuwapia masiku yale 10, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapia masiku bora kabisa. Miongoni mwa masiku ambayo bora aliyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni masiku haya 10 ya Dhulhijja, toka siku moja mpaka leo siku ya 10, na tumeweza kufunga saumu Arafa, funga ambayo mtu husamehewa madhambi yake ya mwaka huu na mwaka unaokuja. Allahu akbaru, Allahu akbaru, la ilaha illa Allah, Allahu akbaru, Allahu akbaru, walillahi alhamd. Qala subhanahu wa ta'ala, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Mwenyezi Mungu anatuhitaji tumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumcha, na tusife isipokuwa tufe tukiwa Waislamu, tukiwa tumekubaliwa, tumesalimika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Islamu, wattaqullaha fa inna taqwa hifdhun nufusi. Kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuzihifadhi nafsi zetu. Tuzihifadhi nafsi zetu kwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia wal amwali, na kuhifadhi mali zetu, wal a'radhi, na heshima zetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa kawaida yake katika hija, hasa hijatul wadaa, hija aliyohiji Mtume sallallahu alayhi wasallam, hija ya kuaga, aliwahusia Waislamu na kutufahamisha mambo yafuatayo pale aliposema: ayuha nnas, enyi watu, inna dimaakum wa amwalakum, hakika damu zenu na mali zenu, wa a'radakum, na pamoja na heshima zenu, alaikum haramun, ni haramu kwenu nyinyi. Kwa maana nyinyi ni haramu kuuana, ni haramu kumwaga damu zenu, lakini pia ni haramu kudhulumiana, na ni haramu kwenu nyinyi kuvunjiana heshima. Ndugu yangu Muislamu, miongoni mwa maisha ambayo tumewekewa hapa duniani, maisha yaliyokuwa bora kabisa ni mtu kuweza kuhifadhi uhai wa ndugu yake, kuhifadhi uhai wa ndugu yako, kuhifadhi uhai wa jamaa yako, kuhifadhi uhai wa watu. Kwa maana hatutakiwi kumwaga damu, hatutakiwi kuvunja amani, kwamba amani ambayo itatupelekea tukaweza kumwaga damu na kuweza kuharibu damu zetu ambazo ni heshima yetu na ndio uhai wetu. Allahu akbaru, Allahu akbaru, la ilaha illa Allah, Allahu akbaru, Allahu akbaru, walillahi alhamdu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema vitu hivi ni haramu kwenu kama vile ilivyokuwa haramu katika siku yenu hii ya leo. Kwa maana siku yenu ya Idi ni haramu kwenu kufanya chochote katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, bali yale ambayo tumeamrishwa kuyafanya na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tumeharamishiwa katika mwezi wa Dhulhijja, tumeharamishiwa kufanya vita katika mwezi wa Dhulhijja, kwa maana ni mwezi mtukufu miongoni mwa miezi mitukufu. Kwani leo wengi tunaamini kufahamu kuwa mwezi mtukufu ni mwezi wa Ramadhani peke yake. Hapana, miezi mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuichagua ni mwezi wa Dhulhijja, ndio mwezi mtukufu. Dhulqada, Dhulhijja, Muharram na Rajabu. Hii ni miezi minne ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifanya kuwa mitukufu kwetu sisi. Kwa hiyo tunatakiwa tuheshimu miezi yetu, tuhakikishe kwamba hatutoki katika misingi ya Uislamu na dini yetu aliyotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ndugu zangu Waislamu, tujifunze tupate leo katika khutba yetu mambo manne, mambo ambayo tutoke nayo hapa katika hii hadhara yetu, katika viwanja vyetu vya Idi yetu ya leo. Jambo la kwanza, tufahamu ya kuwa furaha katika siku ya Idi ni jambo ambalo kwetu sisi ni halali, jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallama alipofika Madina aliwakuta wana siku mbili hawa wanafurahi, kwa maana wana sikukuu zao mbili. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia kuwa Mwenyezi Mungu amekubadilishieni Siku mbili bora kuliko hizo mlizokuwa nazo, nazo ni Eid al-Adha na Eid al-Fitr, kwa maana ya Eid ya kuchinja kama hii ya leo tuliokuwa nayo, na Eid ya kufitri kwa maana baada ya kuondoka mwezi wa Ramadhani. Kwa furaha zetu tufahamu ya kuwa zinatakiwa ziwe katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhalalishia kuyafanya. Usifanye furaha yako katika haramu, usipeleke furaha yako leo, kwa sababu furaha ya leo ni ibada. Furaha yako ikakupelekea wewe kwenda kulewa, furaha yako ikakupelekea kwenda kufanya zinaa, furaha yako ikakupelekea kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man asa Allahu yawma al-Eid kaannama asa Allahu yawma al-wa'id, mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu siku ya Eid anafanana sawa sawa na mtu ambaye anamwasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu yuko mbele yake na hukumu iko mbele yake, alafu akaamua kufanya maasi katika siku hiyo. Yani Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi na akubali dua zetu. Tumefunga masiku 10 haya yaliyokuwa nyuma yetu, tumefunga ndani ya masiku 10, siku moja bora ni siku ya Arafa, na tumesamehewa madhambi yetu, alafu wewe ukarudi tena ukaanza kuyafanya maasi hayo, ukayafanya ndani ya siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusamehe. Lakini jambo la pili tufahamu ya kuwa Idi hii ya leo iwe ni mwanzo wa kila mmoja wetu aweke azma kuweza kutekeleza ibada ya hija. Ibada ya hija ni wajibu kwa kila Muislamu mwenye uwezo, na uwezo unapimika kwa wakati gani? Uwezo unapima, je, una uwezo wa kuweza kuhifadhi? Maana yake mtaji wako unahifadhi, una uwezo wa chakula chako na kuweza kutunza familia yako, hicho kinachobaki unatakiwa ufanye ibada ya hija. Wengi wana uwezo wa kufanya ibada ya hija lakini hawako tayari kufanya. Kwani mtu ana uwezo wa kuongeza nyumba yake akawa na nyumba zaidi ya 3, ana uwezo wa kuongeza magari yake, ana uwezo wa kuongeza vitu vingi, lakini asiweke azma na nia ya kwenda hija. Sasa leo katika Idi yetu hii, kila mmoja atoke na nia na azma ya kutekeleza ibada ya hija. Itokee tu kwamba hana uwezo na Allah Subhanahu wa Ta'ala akimchukua, basi amchukue aliyakuwa anajua kwa mja wangu alikuwa na nia ya kwenda kutekeleza ibada ya hija. Wenzetu walikuwa wakiitika jana, wivu unatushika katika nafsi zetu, wanaitikia kwa Mola wao labbaika Allahumma labbaika, wanaitikia kuwa wameitikia kwa Mola wao, tumeitikia ya Mola wetu, wameenda kwenda kuitikia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amewaita, wamejaa pale kwa ajili ya kufanya istighfari, kuomba misamaha ya madhambi yao. Na sisi tunaamini kuwa ukienda hija kama ilivyokuwa katika Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuhiji hija yake na ikakubaliwa akaenda katika hija, hakufanya rafathi yoyote na hakufanya fusuku yoyote, na hija yake ikawa kwa nia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi akirudi mtu huyu anarudi kama vile amezaliwa kutoka katika tumbo la mama yake. Kila mmoja atie azma kuwa mimi nimetia azma ya kwenda hija, nitakapopata uwezo basi nitakwenda hija. Na uwezo huo wa kwenda hija ni kujiwekeza tu. Kwani leo watu wamekwenda hija katika mwaka huu haizidi milioni 15. Mtu ambaye ukiamua unaweza ukaipata hiyo pesa ndani ya mwaka na ukawa umeenda hija.
Mazingatio makubwa yalikuwa katika hutuba ya leo kwamba tumekumbushwa kwamba Idi ya leo ni Idi ya kufurahi, Idi ya kujumuika na wale ambao waliokuwa nayo na wasiokuwa nayo kuwa pamoja katika kufurahi. Lakini tumekumbushwa tusifanye mambo mabaya, tusizidishe katika kusherehekea tukafanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu hajahimiza. Yule aliyokuwa nacho inatakiwa amkumbuke asiyokuwa nacho, ili tuweze kuweka umoja, mshikamano na amani. Na hii yote itatusaidia sisi Waislamu kuwakumbusha na wale ambao sio Waislamu kwamba leo ni siku ya kufurahi na ni siku ya amani, na itatusaidia pia katika nchi yetu kuwa na utulivu, kuonyesha kama sikukuu sio siku ya kufanya vitu vibaya, ni siku ya kufanya vitu vizuri. Pia tumekumbushwa kwa kwenda kuchinja. Wale ambao walikuwa na uwezo wa kuchinja, basi ni vizuri kwenda kuchinja. Mwenye uwezo wa kuchinja ng'ombe, kuchinja mbuzi, kuchinja kondoo, vyote vile Mwenyezi Mungu ambavyo amekujalia, basi ukichinja, wapelekee wale wasiokuwa nacho na wao ili waweze kufurahi, ili iwe amani na utulivu kwa.
Habari ya kuchinja, wengi tumekuwa tukipuuzia ibada ya kuchinja, tumekuwa tukiona sisi ni watu wa kupewa, sio wachinjaji. Lakini sijajua sababu ni nini, ni kutokujua umuhimu wa hii ibada au ni kujidhoofisha kwamba mimi siwezi, nina uwezo lakini najiona siwezi na siwezi, naona siwezi. Lakini maandalizi yake ni ya mwaka mzima. Hivi kuanzia sasa kuna mwaka mwingine mzima Unajua kabisa nahitaji nichinje pengine mbuzi, thamani yake labda 100,000, 150,000, hata kama ingekuwa ni 200,000, lakini uwezo wa kutafuta 200,000 mtu kama una nia unao. Tunuie kama ilivyo wenzetu wanatoka nje ya nchi yetu.
Mwenyekiti wetu ameshatuhusia sie kwa ajili ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini alichotuhusia zaidi kujitahidi, kwa sababu hii siku ya kuchinja ni idi adhimu. Kwa hiyo kwa mtu lazima ujipange, ili kama una uwezo wa kwenda kuhiji, lakini ujitahidi at least uchinje. Unaweza ukaweka hata 1000 moja ndani ya mwaka, una uwezo wa kuchinja hata mbuzi hata kondoo, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuweze kuweka nia na adhima ya kwenda kuhiji Maka, tuwe tupate zile thawabu ambazo wenzetu.
Kwenye hutuba tumehusiwa leo ni siku ya furaha ya kufurahi na familia zetu na tukaribishane, tufungue mageti, tuwakaribishe watu wa kila aina, tufurahi pamoja, tule pamoja chakula kizuri, na pia tumehusiwa tufanye ibada adhimu ya kuchinja. Kuna siku tatu hapa za kuweza, kama leo utashindwa basi kesho na kesho kutwa yake uweze kutekeleza hiyo ibada.